Sayyidina Musa analazimiana naye, wanakwenda kusoma. Kitu cha kwanza Sayyidina Al-Khidr alichokitaka kutoka kwa Sayyidina Musa ilikuwa ni sabr. Wataka kwenda kusoma, lazima ujipambe na subra. Kama huna subra, hakuna elimu utakayoipata, kwa sababu katika fitna ya elimu utapambana na mitihani huko mbele. Kuna baadhi ya mashehe wanakufanyia mtihani kabla ya kukupa elimu. Sasa ikiwa huna subra utafeli na utaikosa ile elimu. Mmoja katika mabwana alikwenda katika darasa, amesikia shekhe ana ilmu kubwa sana, akatoka kufunga safari akaenda mpaka kwenye darsa ya shekhe kuisikiliza. Akifika pale shekhe akasoma ubeti wa Abu Tammam, yadhunnu nnasu bi khaira wa ana sharru nnasu in lam ta'fu anni. Yule bwana akasema wa ana sharru nnasu mudhaf ilayhi kwa marfu, kosa kubwa sana ili katika lugha. Kisha naambia huyu ndo jamaa ana elimu, ana elimu yote. Akainuka akatoka akaenda zake. Yani ikiwa mtu anarufaisha mudhaf ilayhi, mimi nakaa kusoma nini kwake? Akaenda baada ya muda akasikia tena sifa bana, shekhe fulani ana elimu kubwa. Akasema acha niende nikabahatishe tena, pengine ashajirekebisha rekebisha, ashasoma soma na hau. Akienda akifika pale shekhe akamuona, akaurudia ule ubeti, yadhunnu nnasu bi khaira wa ana sharru nnasi in lam ta'fu anni. Akasoma vizuri mara hiyo. Yule bwana basi ndo akajitengeza tengeza vizuri, akasema sasa nitaka kusoma. Shekhe akamcheka, akasema minan nasi man tadhhabu bihim ad-dhamma wa ta'ti bihim al-kasra. Kuna watu pelekwa na dhamma karudishwa na kasra. Yani wewe hamu yako ni ile haraka ya mwisho katika neno. Na kuna baadhi ya wanafunzi hasa nahau, nahau haina adabu. Na nitawaambia nyinyi talabatu ilm, nahau haina adabu. Mtu akishajua tu zile harakati za i'rabu, basi mtu asiteguke. Za kuwa sababu lisan, lakini hapiti ama hawachwi, atanaswa tu. Kwa hivyo huyu bwana Sheikh asema minan nasi man tadhhabu bihimu ad-dhamma wa ta'ti bihim al-kasra. Kuna watu pelekwa na dhamma karudishwa na kasra, pelekwa na harakati za i'rabu tu, badala ya kukaa akasoma. Kwa hivyo kunao mitihani kuhitajia subra katika nini? Katika ilmu. Kuna subra ya chakula, tumesema kuna njaa katika ilmu. Kuna kusahau, lililmi afa wa nakad wa idaa wa istijaa. Wasema lililmi afa, elimu ina maafa. Maafa yake nini? Anisyan, kusahau. Wewe ni mwanadamu, masumi al-insanu illa binisyani. Kuna kusahau, kusahau kimaumbile, kuna kusahau kwa maasi, kuna kusahau kwa njia yoyote ile, kwa matatizo uliokuwa nayo na mashakili yaliyokuzunguka.